Naam, unaweza ukatuambia kwa kwanza mara mwisho umemsifu lini mtu wako ama mpenzi wako? Umemsifu lini ama umemsifu nini? Comment hapo kupitia Marjo Media hapa hapa tuweze kujua mengi sana ambayo yanakuwa yakijiri. Sasa huyu uliye naye kwa wakati huu ni bora kuliko yote, naamini hivyo. Jibu ni ndio, kwa sababu always huwa tunaamini hivyo. Vipi kuhusu watu wako kabla ya huyu uliye naye, namaanisha ex zako, yani namaanisha kuna yote ambaye ni bora? Anyway, ni wachache sana ama hawapo kabisa, si ndio? Sasa siku zote huwa sio vyema kumsema mtu vibaya ambaye mmeachana naye, namaanisha ex wako, mpaka kuwe na sababu za msingi sana na nzito pia ndio unaweza ukaamua kufanya vitu kama hivyo, labda pengine amekusema na vitu kama hivyo. Lakini pia kama kistaarabu ile ama kitamaduni huwa haijakaa poa sana. Ni vyema kuficha madhaifu, na tumekuwa tukisisitizwa hivyo mara kwa mara, madhaifu ya mtu ambaye ulikuwa naye. Wasanii pia wamekuwa wakiimba mara kwa mara kwamba nenda bwana, lakini usisahau makosa yangu, sio na nini na nini, nifichie siri. Ndio maana pia katika penzi likiwa limenoga sana, watu washindi kusema msiri wangu ni wewe na vitu kama hivyo pia, kwa sababu yako mengi, kila mtu hakuna aliyekamilika kiufupi. Sasa baada ya yote haya, leo nakusogezea exclusive kabisa information kutoka kwa mwanamitindo huyu hapa Hamisa Mobetto, mdada mwenye master yake manyota yake. Namaanisha Hamisa ni kwamba yeye bwana hana ex ambaye yuko freshi. Yaani kiufupi ni kwamba ameweza kuwadisi ex zake wote ambao alikwisha toka nao, na hii ni baada ya kuweza kumpata, anaona ni bora kuliko wale ambao walikuwa nao. Na so mwingine hapa nazungumzia Kevin. Amewadisi huku pia akionyesha tofauti kati ya ex zake wote ambao unajua alikwisha toka na Hamisa na kuweza compare na huyu aliye naye kwa sasa, kwa sababu huwezi ukasema fulani ni mrefu. Okay, sawa ni mrefu tumekubali, ila akiwa na nani? Fulani ni mfupi, okay sawa ni mfupi, sasa ni mfupi akiwa na nani? Hivyo hivyo pia fulani ni mweupe, fulani ni mweusi, fulani ni mrefu, mfupi, huyu bonge, huyu mwembamba, sawa, vyote hivyo ni kweli, lakini ukimkompea na nani? Sasa hiyo inakuwa hivyo. Sasa ukishasema fulani pengine Amina ni mrefu, unajua kabisa ni mrefu akiwa na Mwajuma. Sasa akisema kwamba huyu niliye naye ni bora, inamaanisha amewakompea na wale ambao walikuwa nao kabla. Hicho ndicho inamaanisha. Sasa Hamisa Mobetto ameweza kusema hivi na kusogezea kupitia hapa hapa Marjo Media. Ameweza kuweka wazi kwamba huyu niliye naye sasa ana moyo mzuri na ni wa kipekee, tofauti na waliopita. Aliweza kuongea hivyo Hamisa Mobetto baada ya kuweza kuhojiwa na Marjo Media. Sasa Hamisa kusema huyu ana moyo mzuri, it means kwamba aliyokuwa nao kabla, najua jibu umelipata kwamba wao walikuwa vipi. Hata kama moyo mzuri ni fresh, lakini hawamfikii huyu ambaye yuko naye kwa sasa, ni wa kipekee. Najua mnajua upekee huo unakuja katika vitu gani, katika vitu ambavyo ni unique na vitu kama hivyo. Huwezi ukasema ni wa kipekee alafu unakuwa sare sare, unakutoka draw na wana, si unajua zile. Sasa akasema huyu ni wa kipekee tofauti kabisa na waliopita ama niliwahi kuwa nao hapo awali. Tofauti yake ni nini? Yeye ndo anaijua. Ukiacha moyo wake mzuri, tofauti nyingine hizo tofauti za kipekee Hamisa Mobetto anazijua kabisa. Sasa walimwengu kama kawaida huwa hawaachi hivi hivi kitu kipite, lazima wataweza kutoa maoni yao. Sasa baada ya kuweza kuona hivi, Hamisa akaweza kusema huyu bwana ni bora kuliko wale niliokuwa nao, akiwa na compare wakina Mondi, wakina Majizo na wengine wengi ambao haikwisha toka nao. Sasa walimwengu wamekwisha ama wametoa maoni yao kuweza kuona hiki Hamisa anachokiongea ni kweli. Kwa nini anasema huyu ni bora ama ni penzi limenoga? Kwa nini asema huyu ni bora? Inakuwaje? Sasa hawashindwi kujaji. Wengi wao pia wameweza kutoa maoni yao, lakini pia wewe mwenyewe unaweza ukatuambia mtu ambaye unakuwa naye kwa wakati huo huo anakuwa ni bora kuliko wale ambao unakuwa nao, ama ni mapenzi tu yanakuwa yamenoga. Sasa walimwengu, mmoja mlimwengu anaitwa Boazi Mkimaka Anasema wewe aliyekwambia wajaribu wote nani kama sio kilanga chako na hilo komwe. Kama hajakubaliana na Hamisa hivi kutokana na ile kauli yake kwamba huyu ana moyo mzuri, ni wa pekee tofauti na waliopita, anamaanisha kwamba anaashiria kwamba ni mdada ambaye kama hajatulia hivi na vitu kaa hizo. Sasa kwa nini pia hii comment nyingine anasema kwa nini asiseme sasa kama ameona anamfaa, kuna wengine vilaza. Kwa nini asiseme sasa kama ameona anamfaa, kuna wengine vilaza? Huyu amekuwa akimsupport kwamba hakuna ubaya, kwa nini asiseme? Yeah. Mwingine akasema mbona yani zimezidi, baada ya kuweza kuona Hamisa anaongea, lakini yani zinakuwa nyingi. Yani ni kwamba mtu anakuwa na furaha alafu anashindwa kwamba hapa niweke neno gani. Huwa tunatumia mara nyingi yani utasikia yani kama yani maneno yanakuwa mengi unashindwa kuchagua lipi, folder zinakuwa zimejaa. Wana hip hop najua wanazijua hizi. Mwingine akasema anamwaga sana pesa, utofauti wake ni huo, ndio huo moyo ambao pengine anazungumzia. Ni maoni pia tu ya Hawa walimwengu kupitia IG. Lakini pia kuna mwingine akasema basi akoe kabisa dada ili azidishe moyo wa kukuheshimisha duniani na ahera. Hii amemaanisha kwamba mtu ambapo unakuwa ni mtu mzima au umri fulani unafika, unaweza kuwa unafanya vitu vingi sana, ila ndoa ni kitu ambacho ni cha muhimu sana. Sio lazima, ila ni muhimu sana kwa yule mtu ambaye unaona kabisa hapa inatakiwa niwe na heshima yangu, niwe na familia na vitu kama hivyo. Pia huwa inaheshimisha sana, hususan pia huwa inakuwa ni furaha na baraka kutoka kwa wazazi, pia zinakuwa zinamiminika sana. Okay, sasa hiyo ni moja ya maoni. Lakini mwingine akasema kila mtu ukimpata ni wa pekee, mkiachana na yeye anaingia katika kundi la waliopita. Maoni haya mtazamaji. Mwingine akasema uongo bana. Sasa sijajua kwa nini, pengine anamfahamu, lakini haya ni maoni. Mwingine akasema waliopita ni wengi mno, mmemwona Mondi tu. Kauliza hivyo baada ya ulimwengu kusema oh bwana kamkompea na fulani na fulani na fulani na vitu kaa hizo. Sasa mwingine akasema huyu si ni yeye, ana pua kubwa kuliko wenzake, yani kwamba sawa iko hivyo, lakini upekee wake yeye kauona huo. Mwingine akasema usiusemee moyo wa mwenzio. Lady Jaydee alisema wanaume tunajijua wenyewe. Hii ni kweli kabisa, wanaume tunajijua wenyewe, au mnasemaje wanangu? Wanaume. Mwingine akasema utofauti pua tu nipo pale. Mwingine akasema hapo ni range inaongea, sio Mobeto. Kila mtu anajua kale ka vibe ka kumiliki kitu ambacho hujawahi kumiliki. Mwingine akasema pengine labda kutokana na upendo ambao ameweza kuonyeshwa na jamaa na vitu kama hivyo pia. Mwingine akasema vina muda basi, tuko pale sisi, alafu tuko wengi sana tumetulia. Hii ni kwa ajili ya kuonyesha kwamba kuna vitu ambavyo inatakiwa kwenda navyo kwa umakini sana. Hata kitu kama unacho ama una furaha yako unajua unaipata wapi, sio vyema kuweza kuiweka hadharani. Japo kuna muda furaha inapitiza, unaona kabisa aliwalo na liwe, lakini kuna leo na kesho. Natakiwa kuishi kwa tahadhari. Amekutana behewa za kutosha kwa kweli. Maoni hayo. Mwingine akasema da, kiumbe aje leo aondoka kesho, akiondoka hana jema. Unahesabu mikojo. Yani who is that girl? Mwingine akasema ni marenji bana la mwaka jana na mwaka huu. Sasa unaweza ukatuambia pia, pengine inaweza ikawa amefanya hivyo kwa sababu ya kupewa gari, kupewa mazawadi, ama ni upendo tu, kuna muda inakuwa hivyo, ama inakuwa aje hapa. Mwingine kasema wewe jimalize tu. Mwingine pia katoa comment ambayo inafanana kwamba vina muda basi. Mwingine akasema awe na akiba ya maneno kidogo. Mwingine akasema nimekutana na wengi baada ya Hamisa kusema nimekutana na wengi lakini huyu ndio hivyo tena ni wa kipekee. Mwingine akasema inauma unamchezea mdada wa watu alafu ajutii, unamwacha kila siku ana move on vizuri, ananenepa, anapendeza na gari na bwana wa maana, hata dadako hana na kazi ya kuiba watoto wa watu. Da, inasikitisha sana, neno unamwacha mtu alafu anaendelea kuwa na furaha, ana move on, hana shida, maisha yanaenda. Sasa pia unaweza kudondosha maoni yako tuweze kwenda sawa kupitia hapa hapa Marjo Media, na mimi naitwa Himidi Mshani, Himidi Show. Endelea kushare kazi zetu, kulike, bila kusahau kusubscribe, mambo yaweze kwenda vizuri kabisa. Asante.